Rapudo nipeleke date next week nikwambie siri ya huyu na bibi yako.
What?
Yes, Rapudo kindly take me out. I'll say everything. Uweke nini kwa bibi. Na Rapudo tafadhali nakwambia ongezea amba mimba.
My God.
Rapudo usijaribu ni fisi. Ni wewe anakutaka.
Hayo chance ya Rapudo naye siwezi kataa. Maisha ni fupi.
Hey.
Hey, vile wewe unataka na kina AMBERAY na mimi niko sahi I support you.
Mi at least ni AMBERAY peke yake, wewe unataka watu 20.
Wewe jana ulikuwa na mwanamke wewe.
Mara unataka Salasya, mara Kimbi Kimbi.
Salasa na hapo hapana, achana kina Kimbi Kimbi, ni wewe tu. Pia kwingine ni attachment. So pia kwa AMBERAY ni attachment urudi kwangu.
Okay. Before we conclude, I want to play for you the video of the week. This video made my week. I saw it, I loved it. It's Kimbi Kimbi talking about something. Check this out. And then you're coming to wrap up.
Sweetie, nani anakupigia? Acha nimwambie niko na baby.
Okay.
Tizian.
Hello.
Ni demo wa Facebook niko na baby kwa site.
Oh, so mko wapi?
Tuko Samaki Samaki Seafood.
Okay.
Unakuja na gari yako?
Sasa nakusikia. Nakusikia sijui uko wapi.
Uko hapo nje?
Omosh Tizian ako hapo.
Haya, Moshi anakuja kukupika.
Okay. Haya.
Haya. Ako na sauti mzuri lakini underage.
Ai. Ai.
Why are you picking my calls?
Because I'm your partner.
Sitaki vitu zako.
I'm your partner. Mimi ndio second of kin.
Aya.
Okay.
Check out this video.
Kama ingekuwa Raila Amolo Odinga ni president leo hii, hata flood ingeingia Mathare. Angezuia, angeweka kitu inaitwa prevention is better than curing.
Ha, guys.
Aya, there you go.
Guys, umeona vile nimeshika simu ya bwana na lalamika, alafu kuna wewe simu ya mzee yako na inawe kama kituo cha polisi failure.
Sign out. Na washukuru na waambie wa subscribe.
Hey, kwanza hey, congratulations. Tunakimbiza hii kipindi. Umbea yote tumewaletea guys, subscribe, subscribe, share. Subscribe next round atakuja na suti nyingine mpya. Mambo ya kurudia suti tumeshamaliza hiyo chapter.
Okay.
Mambo ya kucheka hapa hivi tumesha cancel. Hakuna kucheka sasa.
Kuna kucheka kwa kipindi.
Hakuna.
Okay.
So guys, subscribe na mushare. Ama ni aje?
Na mushare.
Simu uvae miwani.
Okay.
Ndio nione vizuri.
Okay.
Unajua unaweza ona siko mrembo kumbe hujavaa miwani. Najua uko na shida ya macho.
Nimevaa na bado unafanana vile unafanana.
Kwenda.
You mad? What is going to, what is you have here? Hii kichwa ni ya kubeba meno.
Okay.
Sina furaha. So come check if I'm out.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimesikia vile nilikuwa nataka, naondoka.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Pata mtoto chuma na mazee nakwambia mbichi. Allah. Au vigota hapa mzee mbichi. Hey. Sitaki vitu zako.
Wewe umezoea kudate wasichana wanakaa sub chief.
God have mercy.
Hello. Sorry, sorry.
Kitambi imelala hivi. Alafu nasema shape, shape. Akipita mahali nafikiri ndio mama wa nyumba kumi.
Will you keep quiet? Chai.
Mimi at least shukuru Mungu niko na flat tummy ndogo.
Okay. Wewe hujui venye hizo tumbo za sub chiefs zinakuwa hapo hapo cuddle.
Hakuna.
Ukishika hivi umelala hivi umespoon.
Hakuna umelala hivyo, lazima uinue kama mwenye unainua mzigo ndio ukutana na mali. Mnabambana una sweat na hata hujafika kwa vyombo vya habari kupeana news.
But mimi sitaki tu maliko available all the time. Mimi nataka na available.
Hakuna cha malika available.
You know the simi.
Hakuna.
Una hii?
Mwanamke ni figa bwana.
Ah, we wacha hizo kuspoon sasa unajua umejua spooning ni nini?
Ndio spooning, si inajua spooning ya kukula. Ama
What are you saying, bwana? What are you saying?
Okay. Aya, sasa when you spoon na mtu ako na hiyo hesabu chief, ukishika hivi una feel iko squishy nicely. Sasa mtu ameshika ribs. Wewe sasa hapo ni kwani ninapiga gita?
Hakuna cha kupiga gitaa, let me tell you. Mimi natakanga wale wanono. Wenda unakaa kama 2 hours, umeruka milima mabonde, unafika kama ushaishiwa test. But sasa ni entrance, unafika tu na kwa entrance iko hapo unamalizana. Ai.
Itaenda.
Oh my God.
Najifanyanga tu katoto Bontao, lakini leo nimekamatwa. Guys, nimekuja kutembelea one of my boyfriend we huko Lavington. My friend akaniambia niende nijisavie chai jikoni. Mimi nimekuja jikoni hakuna sufuria. Ona. Unaona jikoni yake ndio hiyo, hakuna sufuria.
Na nilikuwa nimewawarn.
My friend akaniambia nijisavie chai. Sasa nimekuja nikajiuliza, ndapikia wapi chai yenyewe na hakuna sufuria? My friend, kumbe ndio hii chai yenyewe. Hii kitu nasikia iko na chai ndani. Ameniambia ni kama nataka kitu fulani sijui natoa wapi chai.
Okay.
Sasa my friend, what is this? Matajiri nayo natusomanga. What is this? Anyway, amekuja akaniambia nikitaka chai naweka hapo hivyo. Hata hii kikombe haitoshi. Nachukua hapo hivyo, naweka hivyo. Nasikia nikitaka chocolate ama sijui nini. Nafinya, wacha tufinye tuone white coffee. Haifinyiki. Ai, acha nifinye hii nyingine. Ndio hiyo inatoka. Ai. Ndio hiyo.
Okay. Pole.
Yes.
Wewe utapata pneumonia na hiyo kifua yako hapo.
Ah, siwezi pata pneumonia, ati nitapata pneumonia.
Ona umeweka kifua nje karibu mnini zianguke nje. So nini ikitoka nje utalani show.
Ah, hizo ni ndogo na zilishalala kitambo.
Allah.
Zilipumzika kwa amani.
Mbona zimelala na unasemanga wewe ni vajo?
Ingeumbwa na mfupa ingesimama.
But si unasemanga wewe ni vajo imelala aje?
Ambaji nimetisha pumzika haina mfupa. Ushaona nyama gani yenye inasimama bila mfupa?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hata miti inasimamanga na mizizi.
Ulimi. Ulimi.
Ulimi imelala.
What are you saying, bwana?
Imesimama.
Nini?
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 Wacha ipumzike kwa amani bwana. Kama ingetaka kusimama ingeundwa na mfupa.
Emotional damage.
I wonder.
Siwezi kimbizana nazo zisimame ni embrace watu wenye wanisaidia. Acha zipumzike kwa amani.
See, that's why you're supposed to support them with a bra nini nini.
Okay.
Bra nini? Mimi na hii ndogo yangu si nikivaa bra nafunika moyo. Tu kupumua kwa sababu niko nafunika vitu haziko. Wacha zipumzike na zilale kwa amani.
Watu utapata pneumonia, ona tumbo iko nje.
Will you keep quiet? Chai.
Hakuna ati tumbo iko nje.
Sio ni tumbo.
Nikipata nimuone kazi ya pesa yako ni nini baba? Si unanipeleka Lavington natibiwa ukikaa na mimi hapo ukipea umoshi machai akinileteanga asubuhi na uji.
Nachesanga yangu wapi?
Woi, kipenzi cha moyo sijui yako wapi. Haki nilipata miss call yake juzi iliniuma hadi kwa pulmonary hatari.
Okay.
Hey, hatari.
Pulmonary?
Yaani na vile anajua kunispoil. Nilipata miss call, nilicall karibu mara 15 mpaka nikapigia dereva wake. Ambia mheshimiwa Nicole, nikapigia pia, ambia Nicole.
Aku call back.
Haja call back, but najua atanitafuta.
Akiwa ye.
Wewe hawezi niachilia.
Akiwa ye.
Yes. Yeah.
What's your type?
Type.
Bado unapenda tall, dark and handsome ni nini?
Ama hakuna cha tall, dark and handsome. Kenya sasa tunapenda mwanaume hata asipokuwa na kichwa na ako na pesa, hiyo ndio tunataka.
Hey! Nkata atọghị.
Sasa hii maisha ni fupi kama iloji ya chokora. Hii mambo ya kuvumilia mtu mnaomoka unakufa mapema, no.
Okay.
Sasa hii mambo ya handsome and do and tall ama sijui dark.
What are you saying, bwana?
Yeah.
Tumeachia watoto high school wamalize shule wakuja wapende pende hiyo handsome. Sisi sasa hii tunapenda mwanaume na pesa yake jinsi alivyo.
Songe nayo.
Yes.
Okay.
Hakuna mwanamke apende pesa. Ukiona unaoa mwanamke mwenye anapendi pesa, huyo kweli ni mvivu kwa maisha. Juu usipopenda pesa utakuwaje na bidii ya kutafuta?
Okay.
Na mwanamke tu lazima apewe pesa juu ni kiumbe dhaifu. Ndio maana Judas aliturepresent kwa Bible, aliona hapa kimeumana akauza boss. Yes.
Oh my God. Oh, I've never thought about it like that. And Judas aliangalia.
Aliangalia hapa kimeumana akaona boss ndio anaweza peana.
Come to think of it, you know they didn't have any furniture or house. Walikuwa wanatembeanga tu. So akapiga bei, akapiga quick bei kwa hao sema nguo amevaa hizo maleso na sandals, akasema ah, huyu.
Akapeana boss. Kwa 30 bob. Alafu msichana wa Kenya akikuomba 200 unasema wanapenda wanawake wanapenda pesa.
Ilikuwa $30.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ilikuwa 30 bob.
Dollars.
Shilingi 30.
Dollars.
Hakuna dollars kwani ilikuwa huko juu.